Kitabu al-Itqi, kitabu cha kuacha huru. Al-Itqi ni kuacha huru mtumwa, kumwacha huru mtumwa. Na jambo hili la kumwacha huru mtumwa, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Tumetaja fatahari raqaba, fakku raqaba, falaqtahama al-aqaba, maana yake nini? Kwa nini asijiingize katika mambo mazito? Iktiham ni kujiingiza katika mambo makubwa. Wama adraka mal aqaba, ni yapi hayo mambo makubwa mazito? Allah sema fakku raqaba, kwanza ni kuacha mtumwa huru, ni jambo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia imekuja kama mtu atafanya jimai katika mwezi wa Ramadhan, anatakiwa kufanya moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni nini? Kulisha, kufunga miezi mingapi? Miwili au siku 60. Kufunga siku 60. Halafu kulisha, kama umeshindwa kufunga siku 60 utakufa. Unafanya nini? Unalisha maskini 60. Huwezi, unaacha mtumwa huru. Na watumwa zamani walikuwemo, leo wallahu a'lam hakuna watumwa. Usije eti umemwajiri mfanyakazi wasema huyo ni mtumwa, kwa sababu mtumwa, kama wewe ni baba wa familia, ukipata mtumwa pia anakuwa kama mkeo vile, waruhusiwa kuenjoy naye siku moja moja. Sawa? Mtumwa sio mfanyakazi, tambii. Si mtu amekwenda kwao huko ajifanyeni bosi pale. Kuna vijibinti cha watu kinapita pita tu. Na wanawake hawa wafanyakazi wanaongoza kuharibu ndoa. Sababu muda mwingine anakuwa mashallah, Allah amempa vitu ambavyo mke hana. Nilio kumsikia mwanamke mmoja mtangazaji asema mume wangu mimi najua nini anachotaka. Mume wangu mimi anapenda mwanamke mwenye, yani ambaye amejazia. Kwa hiyo nikimtafutia mfanyakazi, namtafutia mfanyakazi ambaye yuko flat. Kwa Kiswahili sasa wanasema amepigwa pasi. Asema ndio namleta pale nyumbani. Najua hapa mume wangu hatotoka. Lakini akileta kwamba awe ameijazia kama yeye, lazima tu yule mume atavurugwa. Na sheitani ana nguvu. Wallahi ibilisi ana nguvu kweli kweli. Mtu aweza kumwacha mkewe mzuri kabisa, halafu akatembea na mwanamke ambaye hana mbele hana nyuma. Nini? Ili ile ndoa tu ambayo ni ya halali iharibike. Kwa hiyo mwanamke mfanyakazi leo nyumbani haitwi mtumwa, yule huitwa ni mwajiriwa. Kwa hiyo kama ndio bosi yule mwajiri, ujue kabisa yule ni mwanamke ambaye ni haramu kwako. Kama wamtaka labda umuoe kwa ndoa ya kisheria. Ama mtumwa zamani ilikuwa si hivyo. Hata maswahaba pia katika moja ya vita walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichukua muda mrefu sana katika ile safari.
Walipopata wanawake wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tugawie haraka haraka bwana hawa wanawake, maana sasa naona safari ni ndefu. Mtume akawagawia, lakini kwa sharti kwamba muache kidogo watoharike hedhi hii moja. Wakitoharika hedhi moja, baada ya hapo fanyeni shughuli zenu. Lakini walitamani, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, wamekaa ugenini huko miezi mingi, wameshindwa kurudi kwa wake zao. Kwa hiyo walipovamia katika miji, walipowapiga makafiri na kuwashinda, walipopata wale wanawake wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tugawie haraka haraka, kila mtu akafe na chake. Kwa hiyo al-itqi ni kuacha mtumwa huru. Na hadithi ambayo tunaanza nayo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar. Naomba kwanza tuchukue tafsiri kisha mafuhumu ya hadithi baadaye. Anasema Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, man a'taka, yule atakayeacha huru, shirkan lahu, fungu lake. Nitoe kwanza maelezo. Ilikuwa watumwa pia wanauzwa. Sasa wanaweza wakajitokeza watu watatu kushirikiana kumnunua mtumwa mmoja. Halafu baadaye katika wale watu watatu mmoja akaamua kumwacha huru nani? Yule mtumwa. Watu watatu, tujalie mfano, tuna Muhammad, tuna Juma, tuna Salimu. Tuna Muhammad, tuna Juma, tuna nani? Salimu. Naombeni kalamu ili nitoe maelezo vizuri. Tuna Juma, halafu tuna nani? Salimu, halafu tuna Muhammad. Naomba tena. Huyu Juma ametoa 10,000, Salimu naye 10,000, Muhammad naye 10,000. Shilingi ngapi? 30,000. Wamekwenda kumnunua mtumwa mwenye thamani ya shilingi ngapi? 30,000. Andika, usiniangalie tu, mimi mwenyewe nimeandika hapa. Mnakwenda kumnunua mtumwa mwenye nini? Mwenye thamani ya shilingi ngapi? 30,000. Juma ametoa 10,000, Salimu ametoa 10,000, Muhammad ametoa 10,000. Tunakwenda kumnunua mtumwa mwenye thamani ya 30,000. Tukaenda tukamnunua mtumwa, tukarudi zetu. Sasa yule mtumwa leo aenda kwa Juma afanya kazi, akimaliza kule aenda kwa Muhammad anafanya kazi, si wakutu sote. Akatoka kwa Muhammad aenda kwa Salimu afanya kazi, ndio maisha yake. Sasa siku moja Juma akasema, mimi naamua kumwacha huru huyu mtumwa. Sasa atamwacha vipi huru wakati yuko na washirika wenzake? Maana kumwacha huru maana yake mwanamke asifanye tena kazi, awe huru, awe na maamuzi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, huyu Juma kama ana uwezo wa kuwalipa hawa wenzake, kumrudishia Salimu 10,000, Muhammad 10,000, bwana chukua 10,000, chukua 10,000, maadamu mimi nimeacha huru bure tu, ila nyinyi hamtaki kuacha nini huru, basi nawapa nini zile pesa ambazo tulimnunua nani mtumwa, ili mtumwa awe nini, awe huru.
Kwa hiyo unawarudishia zile pesa, mtumwa anakuwa nini? Yule mtumwa unawarudishia pesa, mtumwa anakuwa huru. Kama hauna pesa, yule mtumwa atakuwa ameachika kwa Juma, ama kwa Salimu na Muhammad yule mtumwa atakuwa hajaachika. Kwa maana kwangu mimi atakuwa haji kufanya kazi. Kwa Salimu na Muhammad atakuwa anakwenda kufanya kazi na atahesabika kuwa ni mtumwa katika upande ule. Ama kwangu atakuwa sio nani? Si mtumwa tena, mimi nafasi yangu nimeiacha huru. Tuko pamoja? Ndio hadithi tunayotaka kuisoma hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man a'taqa shirkan, yule mwenye kuacha shirkan lahu, fungu lake, ambaye ni Juma katoa 10,000, Muhammad katoa 10,000, Salimu katoa 10,000. Juma akaamua kuacha huru, wewe mtumwa Fatuma, kuanzia leo si mtumwa kwangu mimi. Man a'taka shirkan lahu, yule mwenye kumwacha, yule mwenye kuacha fungu lake, fi abdin, kwa mtumwa, fakana lahu, akawa na yeye yule mja, yule mtumwa, fakana lahu, akawa na yeye yule mtumwa, akawa na yeye yule aliyeacha huru, ambaye ni nani? Ni Juma. Fakana lahu, akawa yuko na yeye ma, kiasi ambacho yablughu, kinafikia thamana alabdi, thamani ya yule mtumwa. Manake sasa ana uwezo wa kumkomboa, akawalipa wale washirika wenzake ili na wao wamwache huru. Man a'taqa shirkan lahu, yule mwenye kuacha fungu lake, fi abdin, kwa mtumwa, fakana lahu, akawa na yeye ma, kiasi ambacho yablughu, kinafikia thamana alabdi, thamani ya nani? Manake hapo alipo ana 30,000 nyumbani kwake na kuna 20,000. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwarejeshea wale washirika wake. Quwima alayhi, atafanyiwa tathmini ule mtumwa. Quwima alayhi, atafanyiwa tathmini qimata adli, qimata adli, tathmini ya uadilifu. Qimata adli, tathmini ya nini? Ya uadilifu. Tumenunua sote, Bwana Juma, Bwana Muhammad na Salimu. Huyu jamaa mnatakiwa mwache huru. Tulimnunua kwa shilingi ngapi? 30,000. Wakasema sawa, tumekubali, lakini huyu mtumwa alikuwa, sababu kwa katika vitabu vya fiqh, katika masharti ya kumuuza mtumwa, yule mtumwa asiwe na dosari. Yawezekana mtumwa mulimnunua akiwa na dosari. Moja ya dosari tuliyokutaja hapa akiwa ni kikojozi. Kama mtumwa ni kikojozi, alikuwa labda anauzwa 50,000, akiwa kikojozi anauzwa 30,000. Kwa hiyo sasa wanapiga mahesabu, yule tulimnunua 30,000 kwa sababu alikuwa ni kikojozi, tukamleta hapa kwetu, tukamtibu akawa hakojoi. Kwa hiyo twaomba utupe 50,000. Sisi tunaelewana hapo? Tuomba utupe nini? 50,000. Hapo ni pale ambapo ataamua kwamba sasa hebu tupige mahesabu, ama akiamua tu kwamba bwana, turejeshee zile pesa zetu tulizomnunulia ambazo kila mmoja alitoa shilingi ngapi? 10,000 10,000, atapewa basi. Mtume anasema ikiwa huyu wa kwanza aliacha huru ana pesa inayofikia thamani ya nani? Ya mtumwa, ana uwezo wa kumnunua mtumwa, atakwenda kwa wale washirika waliobakia, atawaambia hebu pigeni hesabu hapo, huyu mtumwa mnamuuza shilingi ngapi ili niwape mumwache huru. Ndio Mtume anasema kuwima alayhi. Sasa ule mtumwa atapigwa tathmini, qimata adli, tathmini ya uadilifu.
Fa'utiya shurakauhu, kisha watapewa wale washirika wake, hiswaswahum, mafungu yao. Hiswaswahum, mafungu yao. Fa'utiya, watapewa shurakauhu, washirika wake, hiswaswahum, mafungu yao, baada ya kupiga ile tathmini. Sasa yule Juma ambaye alijitoa akiwasikiliza wale wakatoa tathmini, bwana, sisi tumeangalia huyu mtumwa alikuja hapa hajui kusoma, alikuwa hajui kuandika, tukampa ilmu tukamsomesha, akawa anajua kusoma anajua kuandika, twaomba utupe 60,000. Na yule mwenzao yuko na uwezo wa kutoa ile pesa. Mtume anasema watapewa wale washirika wake ambao ni marafiki zake, watapewa mafungu yao walioyadai. Kwa hiyo wakidai 60,000 watapewa. Waataka alaihi alabdu, na muda huo atakuwa ameachika nani? Mtumwa. Waataka alaihi, na atakuwa ameachika juu yake alabdu, yule mtumwa. Wa illa, kama si hivyo, yani yule mshirika ambaye amejitoa hana uwezo wa kumnunua yule mtumwa mzima mzima. Mtume asema wa illa, kama si hivyo, faqad ataka minhu, kwa hakika ameachika yule mtumwa, ma ataka, kwa kile kiasi alichoachika. Faqad ataka minhu, atakuwa ameachika yule mtumwa, ma ataka, kwa kile kiasi alichoachika. Kwa maana kwa yule mmoja ndio atakuwa yuko huru, ama kwa wengine atakuwa mtumwa. Tumeelewa napo? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اعتق shiqsan, yule mwenye kuacha fungu lake, min mamlukin, kwa nani? Kwa mamluki. Fa alayhi, basi ni juu yake huyu aliyemwacha huru mtumwa. Fa alayhi, ni juu yake, khalasuhu, kumnasua, kullu, moja kwa moja, fi mali, katika mali yake. Man ataka shiqsan, yule atakayeacha fungu lake. Jamani, huyu mtumwa kwangu mimi si mtumwa, atabakia kwenu. Kwa hiyo mimi nimejitoa katika haki yangu. Mtume asema yule atakayeacha shiqsan, fungu lake, min mamlukin, kwa mtumwa, fa alaihi, basi ni juu yake huyu aliacha huru, khalasuhu kullu, anatakiwa amsaidie kumtoa katika utumwa wote huyu mtumwa, fi malihi, kupitia mali yake. Fa in lam yakun lahu malu, sasa ikiwa huyu aliyejitoa ambaye tumesema ni Juma, ikiwa hana nini, hana mali ya kuwapa washirika wenzake, quwima almamluku, atafanyiwa tathmini yule mtumwa. Quwima almamluku, atafanyiwa tathmini yule mtumwa, qimata adli, tathmini ya uadilifu. Thumma, kisha baada ya hapo, ustusiya alabdu, atafanyishwa kazi yule mtumwa, ghaira mashquqin alayhi, bila ya kufanyiwa uzito juu yake. Ustusiya alabdu, atatakiwa kufanya nini? Kufanya kazi, ghaira mashquqin alayhi, bila ya kupatiwa nini? Tabu. Ataelezwa ule mfanyakazi, bwana, ule bosi ameshindwa kukunasua, sasa na sisi hatukuache huru mpaka tupewe nini? Pesa zetu. Na yule bosi wako hana pesa. Yule mfanyakazi au yule mtumwa atapewa fursa akafanye kazi, ajitafutie pesa ili aje kujikomboa na sehemu iliyobakia. Naelewana vizuri? Atafanyishwa kazi, ustusi, atapewa na akafanye kazi bila ya kufanyiwa mashiko, bila ya kupewa tabu na nini, kwa sababu ana washirika wengi.
Haiwezekani kwamba mtu mmoja katika watu watatu akijivua tu aseme mimi nimemwacha huru huyu mtumwa, iwe ndio kwa wale wote pia ule mtumwa amekuwa huru. Hapana, madamu ni sote tumeshirikiana, mimi nikisema nimemwacha huru, basi na wenzangu pia wana haki ya kuacha huru au kutokuacha huru. Kwa hiyo akisema sisi hatuache huru mpaka tulipwe pesa zetu, basi mimi ambaye nimejivua natakiwa niwalipe. Sina uwezo, mfanyakazi yule mtumwa atafanya kazi kwa ajili ya kujitafutia pesa, kisha atajilipia na atajikomboa. Hii sura si inaeleweka? Au nazungumza peke yangu tu?
Hapo mimi nina swali.
Baadaye. Kwa hiyo hii ni hali ambayo ilikuwepo zamani, mtu mmoja au watu wanashirikiana katika jambo fulani. Mmeshirikiana watu watatu kununua baskeli, baadaye mmegombana, mmefanyaje? Mmeikatakata, mwingine achukua matairi, mwingine kiti. Imetajwa katika tarehe, kuna makabila mawili yalikuwa yanamgombania kijana. Kana kijana alikuwa mtaalamu wa vitu fulani hivi. Kwa hiyo kila kabila ilitamani liwe na kijana kama yule. Makabila yanaishi sehemu moja. Kwa hiyo kila kabila lasema huyu kijana ni wa kwetu, hawa nao wanasema huyu kijana ni wa kwetu. Basi ikabidi siku moja watoke na yule kijana, wakaenda katika eneo la wazi, wakasema atakayekuwa hakimu, atakayetokeza pale katika kona pale ndiye atakayekuwa hakimu, atakayetatua huu ugomvi kwa huyu kijana, aende kabila hili au aende kabila hili. Akaja mwendawazimu. Alivyokuja, kwa sababu alikubaliana atakayekuja ndiye atakuwa hakimu, wakamueleza, akamwambia cha kufanya ni kitu kidogo sana, mchukueni huyu kijana, si mnamgombania? Mchukueni, pandeni kwenye jahazi baharini huko, nendeni mpaka katikati ya bahari, halafu mumtupe. Akiokoka atakuwa ni wa kabila la hawa, na akifa atakuwa ni wa kabila la hawa. Kijana akaona we, kijana akatafuta njia akimbia bwana. Kwa hiyo hizo ni hali zipo za kugombania kitu. Mlango wa mwisho ni babu bai'ul mudabbar. Bai'u al-mudabbar, kumuuza mtumwa ambaye anaitwa mudabbar. Mudabbar ni mtumwa ambaye amepewa wasia na bosi wake, anamwambia nikifa upo huru, nikifa upo huru. Mtumwa huyo anaitwa al-mudabbar. Bosi ameandika wasia, nikifa upo huru. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, hasema Jabir, dabbara rajulun, alifanya tadbiri mtu mmoja. Maana yake nini? Kwa maelezo niliyotoa, maana yake nini?
Alofanya ni mtu, manake huyu anaonekana alikuwa na mtumwa, akatenda, akamwambia, akampa uhusia nikifa utakuwa huru.
Kwamba nikifa utakuwa ndo dabbara rajulu, yani mtu mmoja katika watu wa Madina, dabbara, alitoa wasia kumwambia nani? Mtumwa wake, kuwa nikifa upo huru. Ghulaman lahu, kijana wake ambaye alikuwa ni mtumishi wake. Ghulaman lahu, kijana wake. Wa fi lafdhin balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ilimfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anna rajulan min ashabihi, hakika mtu mmoja katika maswahaba zake, ataqa ghulaman, amemwacha huru nani? Kijana. Ghulaman lahu, kijana wake. An duburin, baada ya nini? Ya kufa kwake. Kamwambia nikifa uko huru. Lam yakun lahu malun, hakuwa na mali ghairuhu, zaidi ya mali hiyo. Lam yakun lahu malun, hakuwa na nini? Na mali ghairuhu, zaidi ya nani? Ya huyo mtumwa. Mtume baada ya kuambiwa vile, manake mtu mara nyingi anayetoa wasia yupo karibu na kufa, mara nyingi imezoeleka hivyo. Fabaahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akamuuza Mtume sallallahu alayhi wasallam yule mtumwa bithamani mia dirham, kwa dirhamu 800. Yule mzee alitoa wasia, nikifa upo huru. Kabla yule mzee hajafa, Mtume yule mtumwa akamuuza kwa dirhamu 800. Thumma arsala bithamanihi, kisha Mtume akapeleka pesa za yule mtumwa ilaihi, kwa yule mzee, kabla hajafa. Ile habari ilifika kwa Mtume, kwa kuna bwana pale anaumwa, ni inaonekana muda si mrefu atakufa, lakini hana mali zaidi ya mtumwa. Halafu wasia aliyotoa ni kuwa huyu mtumwa atakuwa huru baada ya kufa kwake. Mtume akasema hiyo haifai, kwa sura hiyo haifai. Alichofanya Mtume, yule mtumwa akamuuza kwa dirhamu 800, kisha zile pesa akampelekea yule mzee, kwa sababu yule mzee alikuwa na familia. Sasa kama yule mzee alikuwa na familia, kama mali yote utaitoa sadaka, watoto watarithi nini? Manake hakuna kitu. Kwa hiyo alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuza yule pesa akampelekea mzee. Kwa hiyo katika hizo pesa, maana kama mzee anataka kutoa sasa, ataangalia nini atoe, alafu kingine kitakwenda kwa nani? Kwa warithi wake.